Fullshangwe TV, habari zaidi.
Mheshimiwa Naibu Waziri, kuwa mfuatiliaji. Taasisi zote ambazo ziko kwenye Wizara ya Ujenzi na Uchukuzi, hasa kwenye sekta ya uchukuzi, zinakabiliwa sana na changamoto ya masilahi ya wafanyakazi. Kwenye vyuo mnavyovimiliki, masilahi yao ni duni. Taasisi hizi ambazo ikiwemo ya TMA, lakini ukiangalia maslahi ya wanaoperate meli kwa maana ya makapteni na crew nzima pamoja na marubani, bado maslahi yao ni madogo sana, lakini athari yake ni kubwa sana kwamba tunaweza tukawapoteza watumishi ambao serikali imegharamia kuwasomesha na mkawa na upungufu mkubwa wa kupata watumishi ambao watakuja kuajiriwa tena. Naomba hili kama serikali mkalifanyie kazi. Angalieni maslahi. Tuliwahi kwenda kama kamati ya bunge kwenye taasisi kama hii, kampuni ile ya MSL, tulikuta wataalamu wengi wanaondoka wanaenda nje ya nchi, lakini gharama yake ya kumtreni huyu mtaalamu inakuwa kubwa sana, na kwenda kumtafuta kwenye soko serikali itatumia gharama kubwa sana. Hivyo tunaomba muwalinde hawa watumishi ambao wanaonekana ni keki ambayo inahitajika sana. Mheshimiwa Naibu Waziri, tuwaombe mkawekeze kwenye vifaa. Kwenye eneo la vitendea kazi bado, pamoja na jitihada ambazo zimeonekana za kununua zile rada ambazo zimeagizwa, bado nchi yetu ni kubwa. Uhitaji wa vifaa ili tuwe na uwezo wa kuwa na utabiri wa hali ya hewa wenye uhakika, tunahitaji kuwa na vitendea kazi. Nilikuwa naangalia matarajio ya vifaa ambavyo vinahitajika. Kuna vifaa ambavyo idadi yake ni 50, lakini mahitaji ni 195. Unaona kabisa kwamba hapo kuna gap kubwa sana ambalo tuko nalo. Kwenye vituo vya kilimo mnavyo 13, mahitaji halisi ni 23. Kwenye vituo vinavyonasa vinasa mvua, mahitaji vituo hivyo mnavyo 487, mahitaji ni 2500. Kwa hiyo unaona bado tuko nyuma sana, lakini nchi yetu hii asilimia kubwa, kila mkoa una eneo ambalo lina madini, na sehemu yoyote ambayo ina madini kuna viashirio vikubwa sana vya radi. Kwa hiyo kama tunakuwa na vipima radi vitano tu, lakini hata kile mlichoonyesha kwamba mahitaji ni kama 38 bado ni kidogo sana kwa nchi yetu. Ninaomba serikali mkajipange, hakikisheni mnajibana, muweke kwenye mfumo ambao tutapata vitendea kazi vitakavyokuja kusaidia taasisi hii. Leo hii mkurugenzi ameiwakilisha vizuri nchi yetu, lakini wanapokuja kukagua, kwanza wanakuja wanamkuta yuko kwenye jengo la kupanga.
Mnajiaibisha. Kwa hiyo naomba hili mkalifanyie kazi kama serikali. Mheshimiwa Naibu Waziri, tuwaombe mamlaka ya TMA ijikite sasa na wao kukuza mapato ya ndani ili muweze kuboresha huduma za kimsingi. Tukiendelea kutoa huduma zile za bure, hatutaweza kufikia malengo yetu. Naomba sana timu ya kwenu ijikite kwenye maeneo ambayo yataanza kutengeneza fedha. Uliomba mkurugenzi sheria, tulikusaidia. Sasa na wewe kajikite kuhakikisha kwenye maeneo haya unayafanyia kazi ili kuweza kukuza mapato ya ndani. Lakini eneo jingine ambalo naliona nchi nyingine wanafanya, wekeni mazingira ya kushirikiana na ofisi ya makamu wa rais juu ya suala la mazingira. Wanao wafadhili wengi ambao wana fedha ambazo mkikaa nao vizuri, kwa sababu mnashabihiana, mnafanya kazi ambayo wao wanatunza mazingira, lakini wanategemea utabiri wa kwenu. Shirikianeni kwenye eneo hilo, litawaongezea kipato. Lakini bahati mbaya sana, Mheshimiwa Naibu Waziri, taasisi nyingi za serikali zile ambazo zinapata huduma kutoka kwenye mamlaka huwa hawalipi fedha, wanachukulia tu kwamba ni wajibu wao, kalisimamie hili. Taasisi ambazo zinadaiwa tuhakikishe na wao wanarudisha fedha kwa wahusika ili tuweze kupata huduma ambayo ile iliyokusudiwa. Mheshimiwa Naibu Waziri, mkurugenzi na wafanyakazi wote, leo sisi tulikuja kupata elimu. Tunawapongeza, tumejifunza vitu vingi. Tumeona rada jinsi zinavyofanya kazi, tumepitishwa kwenye maeneo mbalimbali ambayo tumejifunza. Tuahidi tu kwamba sisi tutakuwa mabalozi. Tunaomba mkurugenzi, unapokuja kwenye bajeti usiogope, peleka bajeti yako, sisi ndo ambayo tutakutetea kuisemea, kwa sababu tumeona umuhimu wa jambo lenyewe ambalo tunalisimamia. Kinyume na hapo, wakiwafungia kule kwenye OC, usije nayo, utajiua wewe mwenyewe. Sisi tutakuwa mabalozi ambao tutaisemea taasisi hii kuhakikisha inasonga mbele, kwa sababu tunajua inasaidia kwenye shughuli za kiuchumi, inawasaidia wananchi, na mamlaka ya hali ya hewa inasaidia sana kwenye mazingira ya hata kwenye ulinzi na usalama. Kwa hiyo tunaomba haya mkayafanyie kazi. Tunawashukuruni sana kwa muda mliotenga wa kuwa na sisi. Naamini kwa siku ya leo tumepata elimu ya kutosha sana. Asanteni sana, Mungu awabariki. Yale ambayo tumetoa kama maelekezo mkayafanyie kazi, na sisi elimu mliotupa tutaenda kuifanyia kazi na tutakuwa mabalozi. Asante. Ili ni tangazo lako, sio langu.
Hili la vituo vya Songea na Bukoba. Hivi vituo walianza kurekodi taarifa zao mwaka 1806. Sio kama nimekumbuka sawa sawa au la. 1806 kwa taarifa walizoniambia kipindi kile, na utalikuta kuna counter book moja refu sana. Mheshimiwa Mwenyekiti, mtakapopata nafasi mrequest hii kama mtapata nafasi ya kwenda huko. Kwa hiyo zinaonyesha namna gani licha kwamba kipindi hicho kulikuwa mna teknolojia ya hizi digit ama kompyuta za kisasa, lakini utakuta amerekodi.
Tarehe fulani ilisoma kiasi hiki, tarehe fulani kiasi hiki. Kwa ni kama vile ni archive, ni kama makumbusho sasa ukienda pale ofisi zao zilizoko pale Ubungo. Na ndio maana nafikiri pia walipewa kwa sababu ya hiyo, kutunza kumbukumbu vizuri. Mpaka leo hii zipo na wamezibadilisha sasa kwenye mfumo wa kawaida kwenda kwenye digital, kwa maana kwamba wamescan hizo documents. Lakini jambo lingine ambalo nataka nifafanue ni ili nafikiri imeshaelezwa, lakini nafikiri kwa kuwa wataalamu, Mheshimiwa Kuchauka, upo hapa, nafikiri mkurugenzi mkuu itabidi kutafute pembeni ili muelezee vizuri namna sayansi za kwenu zinavyofanya kazi. Lakini kwa kweli sayansi ya sasa ndio ambayo inafanya prediction halisi ya dunia ya ulimwengu wa kileo. Baada ya kusema hayo, Mheshimiwa Mwenyekiti, basi kama yatakuwepo mengine, tupo tayari kwa ajili ya kupokea maelekezo ya kamati. Asante sana.
Kama tunavyofahamu, Mamlaka ya Hali ya Hewa Tanzania ilianzishwa kwa sheria ya Mamlaka ya Hali ya Hewa Tanzania namba 2 ya mwaka 2019 kupitia tangazo la serikali GN 459 la tarehe 14 Juni 2019. Majukumu ya mamlaka yamegawanyika katika sehemu kuu tatu. Sehemu ya kwanza ni kutoa huduma za hali ya hewa. Sehemu ya pili ni kudhibiti shughuli za hali ya hewa hapa nchini kwa mujibu wa kifungu cha 14, na sehemu ya tatu ni kuratibu shughuli za hali ya hewa nchini kulingana na kifungu cha 5 cha sheria ya Mamlaka ya Hali ya Hewa namba 2 ya mwaka 2019. Aidha, mamlaka ina jukumu la kuiwakilisha nchi katika masuala ya hali ya hewa kikanda na kimataifa. Sheria hii imeipa uwezo mamlaka wa kutekeleza majukumu yake katika Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Na nichukue nafasi hii, Mheshimiwa Mwenyekiti, kuishukuru kamati yako kwa kazi ambayo imefanyika mpaka ikaweza kupatikana sheria hii. Mheshimiwa Mwenyekiti, mamlaka katika kutekeleza majukumu yake kwa mujibu wa sheria inasimamiwa na bodi yenye jumla ya wajumbe 8, ambapo mwenyekiti na makamu mwenyekiti ni wateule wa Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Aidha, mwenyekiti ametoka Tanzania Bara na makamu mwenyekiti ametoka Tanzania Zanzibar. Katibu wa bodi hiyo ni mkurugenzi mkuu wa mamlaka na wajumbe wengine 5 wa bodi ni wateule wa Mheshimiwa Waziri kutoka baadhi ya sekta zinazoathiriwa na hali ya hewa hapa nchini kama jinsi ambavyo zimeainishwa katika sheria. Katika utendaji kazi wake, mamlaka inaongozwa na mkurugenzi mkuu akisaidiwa na wakurugenzi 6 na wakuu wa vitengo 8. Wakurugenzi hao ni mkurugenzi wa huduma za utabiri ambaye amejitambulisha hapa, mkurugenzi wa huduma za utafiti na matumizi ya hali ya hewa, yeye pia amejitambulisha, mkurugenzi wa miundombinu na huduma za ufundi, mkurugenzi wa huduma shirikishi, mkurugenzi wa ofisi ya Zanzibar ambaye tumemwona hapa, na mkurugenzi wa udhibiti na usimamizi wa ubora wa huduma. Wakurugenzi pia wanasaidiwa na mameneja wa sehemu pamoja na mameneja wa kanda. Mheshimiwa Mwenyekiti, tunafahamu kuwa lengo la semina hii ni kupata uelewa wa majukumu ya TMA, ambapo mamlaka imeandaa mada 5 ikiwemo mada ya mchakato wa utabiri wa hali ya hewa. Tutaelezea tu kwa kifupi, hatutachukua muda mrefu, lakini tutakuwa na mada pia ya pili ambayo itaelezea faida za kiuchumi zitokanazo na matumizi ya huduma na taarifa za hali ya hewa. Tutakuwa na mada ya tatu ambayo itahusu mabadiliko ya hali ya hewa na tabia nchi, na mada ya nne itahusu udhibiti, uratibu na uhakiki wa ubora wa huduma za hali ya hewa, na mada ya mwisho itahusu miundombinu ya hali ya hewa.
Hii ni Fullshangwe TV, habari zaidi.